Vala TV, zaidi ya habari.
Bwana, tunafahamu kama Watanzania timu zetu mbili kubwa na pendwa hapa nchini Tanzania zipo kwa ajili ya kujiwinda katika michuano ya kimataifa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea katika makao ya klabu ya Simba. Tumekuja kuzungumza na msemaji wa klabu hiyo tupate kujua mawili matatu kuelekea kwenye safari yao, mipango yao na mengine mengi tutakuja kuzungumza naye hapa. Mimi naitwa Sudi Mkumba. Kama ilivyo kwa kawaida, hii ni Vala TV. Hakikisha upo nasi, una subscribe pale ili kwa ajili kupata kila ambacho kinaendelea. Na kama kawaida Ahmed Ally yuko hapa. Huyu bwana ndio semaji la CAF. Uko poa mzee wangu?
Ah, niko fresh sana.
Ukisikia unaitwa semaji la CAF wewe unajisikiaje?
Ah, najisikia raha mno.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu tuko salama.
Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Watu wengi wasikia wanazungumza msisimko wa sasa hivi. Ukiangalia Simba kuelekea kwenye hii mechi yao ni tofauti na miaka iliyopita wakati Simba wanaenda kucheza mechi za kimataifa.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Hongereni sana.
Asante sana bwana.
Ahmed, sisi tunataka kufahamu tu kama Watanzania, imebaki siku kadhaa kuelekea safari yenu, maandalizi kwa ujumla yakoje, timu kwa ujumla na wewe kwa upande wako na timu yako kwa ajili ya safari hiyo?
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri sana, kila kitu kiko katika mstari wake. Kwenye upande wa kiufundi tulikuwa na mapumziko hapa ya kalenda ya FIFA ambapo kwa sisi kama Simba hatukuvunja kambi, tukaendelea na programu yetu ya mazoezi kama kawaida. Tumecheza mechi tatu za kirafiki, ya kwanza dhidi ya Kipanga FC ya Zanzibar, mechi ya pili dhidi ya Cosmopolitan na mechi ya tatu dhidi ya Ngome FC, na mechi zote tumebuka na ushindi wa magoli mengi, lakini kwa mwalimu kwake haikuwa kutafuta ushindi.
Yeah.
Huwezi kwenda kucheza na Kipanga ama Cosmo ama Ngome kwa lengo la kwenda kutafuta ushindi.
Ndio.
Unapocheza na timu za kaliba hiyo, unacheza kwa lengo la kutafuta development ya timu yako.
Kabisa.
Na ukiangalia nature ya mechi zile, mwalimu ametumia wachezaji wote, na hii ndio ilikuwa jambo muhimu zaidi kwa sababu tuna wachezaji Simba bado hatujawatumia kabisa tangu tumewasajili, na kuna wengine tangu tumeanza ligi bado hawajapata nafasi ya kutumika.
Yeah.
Sehemu pekee ya mwalimu kuwatumia ni kwenye mechi za kirafiki ili awe na mtazamo mwingine chanya kwa kuhusiana na hao wachezaji.
Yeah.
Tuna mtu kama Chilunda alikuwa hajatumika, angetumika wapi? Lazima mwalimu apate mechi za kirafiki ili amwangalie, analyze kiwango chake, ampe nafasi katika mechi inayofuata. Wapo wakina Nasoro Kapama, wakina Mohamed Musa, wakina Jimson Mwanuke, wote mwalimu amepata nafasi nzuri ya kuangalia kupitia mechi hizi za kirafiki, na sasa mwalimu ana mtazamo tofauti juu ya vijana hawa. Lakini hata wale ambao walicheza mechi nyingine bado hawakucheza kwa kiwango kile ambacho Simba Sports tunakihitaji. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na kazi kubwa ya kuwapa mechi za kirafiki ili kuongeza level yao ya ubora. Kwa hiyo zimekuwa ni mechi tatu za kirafiki zenye tija kubwa na maana kubwa kwa upande wetu wa Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo kiufundi tuko hapo. Ukija kwenye kimanagement, maandalizi yanakwenda vizuri kwenye level ya kiutawala, na tayari advance party imeshatangulia Zambia kwa ajili ya kwenda kuandaa logistics zote kule, wapi timu itafikia, training itafanyia wapi, na mipango yote ya kiutawala inakwenda vizuri. Na kwa upande wa mwisho ni upande wa mashabiki, ambapo sisi kama Simba Sports Club safari hii tunaandika historia ya kupeleka mashabiki wengi zaidi chini ya utaratibu wa klabu. Mashabiki wameshawahi kusafiri, lakini safari hii kwa mara ya kwanza tumetoa basi mbili, moja basi rasmi ya klabu na jingine ni basi la kukodi, na wote limejaa. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani msisimuko uko juu, tarehe ya mwisho ya kupokea nauli ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Lakini kabla ya kufika tarehe 10 ya mwezi wa 9 tayari mashabiki wote wakawa wameshatoa na kulipa nauli zao. Unaweza ukaona ni kwa namna gani hamasa imekuwa kubwa ya watu kusafiri. Na hiki ndicho ambacho tunakifanya kutengeneza msisimko wa safari hii, safari hizi. Yaani mtu awe anaona raha na kujivunia kusafiri na timu yake nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mpaka sasa tuko vizuri sana katika maeneo yote maandalizi yake yako super.
Umezungumzia mwalimu kuwapa nafasi wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ama hata wale ambao walikuwa wanapata nafasi labda kwa uchache ili kuongeza ufiti wao. Mmoja kati ya wachezaji ni Kramo ambaye katika michezo hii mitatu mliocheza amefunga magoli matatu, kitu ambacho kimewafurahisha wana Simba. Lakini kuna taarifa zinaenea kwamba Kramo ameumia tena, hilo likoje?
Ya, ni kweli Kramo baada ya kurejea amekuwa na performance ya hali ya juu sana. Mechi tatu za kirafiki ambazo amecheza kwa kiwango cha hali ya juu, very fantastic. Yani Kramo ni mchezaji ambaye akigusa mpira nyasi za uwanja wa Bunju zinaanza kufurahi. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza dhidi ya Kipanga akafunga, akacheza dhidi ya Cosmo akafunga, amecheza dhidi ya Ngome amefunga. Lakini katika mchezo dhidi ya Ngome baada ya kufunga tu akaanza kuchechemea pale pale ukafunga. Yaani hakupata hata muda wa kucelebrate goli lake. Alipofunga tu akaanza kuchechema. Ikabidi mwalimu amfanyie mabadiliko, akaingia Jean Baleke na jopo la madaktari likamchukua na pale pale likampeleka hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi. Sasa bado vipimo havijatoka ili kuweza kung'amua wanasema magnitude, yani ukubwa ama udogo wa jeraha lake. Lakini ni mguu ule ule ambao aliumia mara mwisho tukiwa Tanga, ndio huo huo ambao ameumia tena tukiwa mazoezini. Kwa hiyo tunasubiri majibu ambayo yatatoka leo au pengine kesho Jumanne mapema, na baada hapo tutawajulisha wana Simba juu ya mwenendo wa Aubin Kramo.
Tanzania One, Aishi Manula anaonekana amerejea, anafanya mazoezi na Simba. Ufiti wake ukoje kuelekea mechi za hivi karibuni?
Aishi Manula bado kwa mujibu wa program ya matibabu ya Aishi Manula alipewa program ya miezi 4, yani kuanzia mwezi wa 7 aliyofanyiwa operation mpaka mwezi wa 10. Lakini matibabu yake yalikuwa yamegawanyika katika mafungu, katika session zisizopungua 3. Ya kwanza ilikuwa ni upasuaji ambayo ilifanyika vizuri sana nchini Afrika Kusini. Session ya pili ikawa ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali. Kwa hiyo akawa anahudhuria kliniki kila siku Muhimbili na sehemu nyingine ambazo Simba Sports Club imemtafutia. Na session ya tatu sasa ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Ndio yupo sasa kwenye hiyo phase ya tatu ambayo hii anaifanya akiwa pale Bunju, kwa sababu ndiko madaktari walipo. Kwa hiyo atafanya session hiyo kwa muda huu wa mwezi mzima, maana huu mwezi wa 9, mwezi wa 10 sasa ndipo rasmi atarejea kiwanjani kuanza kuitumikia Simba Sports.
Wanasimba bado hawajamuona nyanda wao mpya. Ametoka nchi za Kiarabu. Wanatamani kumuona, wajue kiwango chake, pamoja wanajua CV yake ni kubwa sana. Unawaambiaje wanasimba ambao bado hawajamuona huyo mlinda mlango?
Naye amekuwa na wakati mzuri sana. Unajua Ayub Lakred alijiunga na timu ikiwa imebaki siku moja kwenda kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeah.
Ndio akajiunga na timu pale Morogoro. Obviously kesho yake asingeweza kucheza huo mchezo.
Kucheza.
Baada ya kutoka Morogoro tukakaa siku moja, pili ya tatu ikawa ni mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji. Vile vile isingekuwa rahisi kumpa nafasi ya kucheza kwa sababu unapozungumzia goalkeeping ni eneo nyeti ambalo ndilo lina dictate mchezo mzima. Kwa hiyo isingewezekana kumtoa tayari mchezaji ambaye amesha master kwenye lile eneo kwa maana ya Ali Salim kuja kumwingiza Ayub. Kwa hiyo akawa amekosa mechi mbili za mwanzo za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tupokuja kwenye programu hii ya mazoezi ndiko ambako ameanza kupata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki. Na amecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Cosmo na hii ya Ngome, na amekuwa na kiwango kizuri sana. Sasa kilichobaki hapa sasa ni mwalimu wa magolikipa Daniel Cadena kutoa mapendekezo kwa mwalimu mkuu nini kifanyike kwa mlinda mlango Ayub Lakred. Lakini so far ni kwamba ameshaonesha na yeye ubora wake na yuko vizuri sana, na sio peke yake tu, hata mlinda mlango Abel Hussein naye amekuwa na kiwango kizuri kizuri sana. Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu tu kuamua tunakwenda yani ni mfano kama una nguo nyingi nzuri unachagua tu, wacha nivae hii ama nivae hii, yoyote utakayovaa itakupendeza. Ndilo eneo la goalkeeping la Simba. Tuna options nyingi mno.
Okay. Kwa hiyo wana Simba wasishangae pia hata kama wakimuona Ayub golini katika mchezo wa kwanza kule Zambia.
Yes, kwa sababu tayari amesha come up kwenye kikosi. Mwalimu amesharidhika naye. Kwa hiyo ni swala la kuamua tu bana, twende na huu, twende na yule.
Okay. Wanaonekana Wanasimba wamekuwa kama ile mwamko ama nizungumzie picha ile shangwe lao alijainuka zaidi wakiwaona wapinzani wao kwa kile ambacho wanakifanya katika mechi mbili za ligi kuu. Unadhani hii hofu inatokana na kiwango duni kinachoonekana cha Simba ama ubora ambao wameuonesha wapinzani wenu ndio unawatisha zaidi kwa sasa wana mashabiki wa Simba?
Hakuna ubora wote ambao mpinzani wetu ameuonesha wa kuweza kumdhoofisha shabiki wa Simba.
Goli 15 mechi tatu.
Ehe, yani kadri atakavyotingishika sisi tutamuuliza tu, kwani Tanga ulikuwa wapi? Sijui umenielewa eh?
Ndio swali hilo.
Ehe, kwa hiyo mwache aseme naambia okay, kwani Tanga hamkuja wote? Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo kama angetufunga Tanga pengine ndicho tungeweza kuanza ligi kwa unyonge, lakini madhali tumemnyoa Tanga clear kabisa, maana yake ni kwamba tumeanza ligi sisi tukiwa juu dhidi yao.
Okay.
Ukija kwenye ligi ukiangalia range ya magoli kafunga magoli 15,
Kwenye mechi mbili za ligi magoli 10.
magoli 10. Tuchukue na hiyo ya kwenye Champions League.
Yes, 15 mechi tatu.
Kwenye Champions League amemfunga nani? Kwenye Champions League level ambayo unaweza kumfunga mtu magoli hata 50. Na ndio maana Simba tumetolewa kwenye hiyo hatua, yani tusishiriki hiyo hatua kwa sababu haina hadhi na sisi. Kwa hiyo mtu kumfunga mtu goli 5, goli 7 kwenye hiyo hatua, yani ni kipofu, ni chongo anamuonesha njia kipofu, ndio kwenye ile hatua.
Kipofu.
Kwa hiyo hiyo wala haituhusu. Ukija kwenye ligi goli 5 kamfunga nani? KMC, ambaye sote tunajua bado anajipapatua papatua. Ametoka kunusurika kushuka daraja juzi tu, bado mawenge hajamkaa vizuri. JKT maskini ndio huyo amepanda ligi kuu, naye bado vitu vingi havijui, akala goli 5. Kwa hiyo amemfunga goli 5 nane, ndio swali la msingi hapo. Lakini ukija kwenye timu yetu, ukiona shabiki wa Simba ananungunika na Simba Sports Club, sio kwa sababu ya mpinzani anafanya vizuri. Au wengine sisi tushawaacha mbali sana. Yani tushajitenga mbingu na ardhi in terms of quality. Ukimwona shabiki wa Simba hii leo analalamika juu ya Simba yake, basi analalamika kwa sababu ya Simba ambayo yeye anaifahamu bado haijafikia kile kiwango ambacho yeye anakitaka. Na kweli mechi mbili za mwanzo hatujakuwa na ile convincing performance ambayo wana Simba tunaitaka.
Yeah.
Sio kwa sababu ya timu fulani, ni kwa sababu ya sisi Simba wenyewe. Kiwango chetu tunakifahamu. Yaani kuna mechi wana Simba tukitoka uwanjani unamuona kila mtu anatabasamu. Yaani unaona kabisa mpira wetu umechezwa kwenye hii mechi. Sasa mechi ya Mtibwa hatukuwa na kiwango kizuri japo tumeshinda. Mechi ya Dodoma Jiji kipindi cha pili tukaiona Simba yetu. Kwa hiyo wana Simba sasa wanataka mwendelezo kutoka pale kwa Dodoma Jiji kwenda kwenye ubora zaidi.
Yeah.
Na mimi niwaambie wana Simba, hizi ni mechi za mwanzo ambazo watu bado wanajitafuta, mazoea na vitu kama hivyo. Tunapoelekea kila mchezaji akasimika ubora wake, huko tunakoelekea kuna mambo mazuri na makubwa yanakuja, kwa sababu Simba tuna wachezaji wenye hadhi ya juu sana, a very quality player tunao.
Yeah.
Kwa ni swala la muda mfupi tu kila mmoja kuja kuonesha ubora wake. Mwana Simba una mashaka na nani? Na Ngoma, una mashaka na Onana, una mashaka na Kramo, una mashaka na Baleke. Yani tayari sisi tuna timu iliyokuwa imara. Kilichobaki hapa ni suala la muda tu, na wala halitochukua muda mrefu. Mechi ya 5, mechi ya 4, kila kitu kitakaa kwenye mstari wake na watu wataifurahia Simba yao.
Kwa kumaliza ni kuache, najua majukumu ni mengi, maandalizi kuelekea safari hiyo ya Zambia. Mmeanza msimu kwa kuchukua ngao ambayo mlikosa kwa misimu miwili iliyopita, na Simba imezoeleka kwa misimu takriban mitano mpaka sita hapa katikati kufika robo finali michuano ya klabu bingwa imekuwa ni sehemu ya kawaida, sehemu ya maisha yao.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hapo katikati mlitawala ligi kuu Tanzania bara kwa kuchukua ligi kuu mara 4 mfululizo na kombe la FA pia mlichukua. Lakini mwaka jana mlipoteza kila kitu. Mwaka huu mmeanza na ngao. Nataka uongee na wana Simba, mipango kamili ya msimu huu ya Simba ni ipi?
Mipango kamili kwanza ni kurejesha mataji yote ambayo tumepoteza miaka miwili iliyopita, na tumeanza hilo na ngao ya hisani.
Imekwenda vizuri sana, tumeweza kurejesha heshima yetu kama Simba Sports Club. Kwenye ligi kuu tunahitaji kwenda kuchukua ubingwa huo, na kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports vile vile tunahitaji kwenda kuchukua ubingwa huo. Na kwenye michuano ya kimataifa tunayo michuano miwili. Kwanza tuna African Football League ambayo tunatupa karata yetu ya kwanza dhidi ya Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Malengo yetu ni kumtoa Al Ahly mashindanoni. Tumeshamfunga Al Ahly mara mbili na tunachokitaka safari hii ni kumtoa Al Ahly, sio tena kumfunga goli moja akufunga mbili aenda yeye. Safari hii malengo yetu kwenye AFL, African Football League ama Super League, ni kumtoa Al Ahly mashindanoni ili na yeye aone machungu ya kuwatoa wenzie, na hilo wala sio jambo gumu kwa Simba Sports Club. Kama tulimanage kumfunga mara ya kwanza wakasema tumebahatisha, tukamfunga mara ya pili, na sisi ndio club pekee Afrika ambayo imemfunga Al Ahly mara mbili mtawalia, yani pa pa pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Al Ahly tunafahamu namna ya kufanya naye kazi na insha Allah tutakwenda kufanya naye kazi, lakini lengo letu isiishie kumfunga tu Dar es Salaam alafu akatufunge Cairo tuondoke. Tunataka kumtoa kabisa mashindanoni. Lakini kwenye Champions League tumekuwa na mkwamo wa robo finali. Tunataka safari hii kutoka kwenye hapo kwenye mkwamo wa robo finali kwenda nusu finali. Na ukiangalia timu yetu Mkumba, unaiona hilo linawezekana kabisa. Iangalie Simba ya mwaka jana ambayo tulikuwa tuna uhaba kikosi hakikuwa kipana vile, mwalimu alikuwa analalamika kila siku hana rotation kubwa, lakini tulikaribia kuingia hatua ya nusu finali. Vita ilikuwa kubwa, mfalme wa tano pale Morocco, na basi tu hatukuwa vizuri kwenye penalty shootout, lakini tulikuwa tumetanguliza mguu mmoja hatua ya nusu finali. Safari hii Simba imekamilika sana, tunaiona nusu finali inshallah.
Tuwatakie kila la heri.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Ahmed Ally, ni msemaji, semaji la CAF kama mwenyewe anavyopenda, anasema akiitwa hivyo anasikia raha kweli kweli. Tutakuja kuzungumza naye kujua mikakati kuelekea katika safari hiyo kwenda Zambia, ambapo anaenda kukipiga huko katika hiyo ni mechi ya mwisho. Baada ya ushindi katika mechi hiyo na inayofuata hapa nchini Tanzania, watakuwa wameingia moja kwa moja kwenye hatua ya makundi, na ni utamaduni wao kwa miaka hivi karibuni. Amezungumza mengi, lakini pia amezungumza ama amegusia kuhusiana na ubora wa kikosi hicho, wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaonekana bado hawako sawa kwa namna moja ama nyingine, na vitu vingine vingi. Mimi naitwa Sudi Mkumba, naendelea kukusisitiza, endelea kufuatilia Vala TV, usubscribe kwa ili upate kila kitu ambacho kinaendelea. Bye bye.
Vala TV, zaidi ya habari.